Karibu tena katika YouTube chaneli yetu. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, basi gusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Baada tu ya neno subscribe, utagusa alama ya kengele, utakuwa kwanza kuendelea kupata mafundisho yetu. Yes, utakuwa nami Farida Othman. Leo tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kupaka lipstick za rangi mbili. Lakini kabla hatujaanza, lipstick ni kama hizo ambazo unaziona. Endelea kwa nasi kupitia 0657 292650 ni WhatsApp number. Kama unahitaji kujifunza zaidi, unaweza ukawasiliana nasi. Lakini pia mahitaji ni brush, lipstick, lip shine kama ambavyo unaona. Lipstick tutakuwa nazo za rangi mbili, ambapo tutakwenda kupaka lipstick ambazo ni ya nude, nikiwa na maanisha ile rangi ambayo haionekani sana, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanapenda lipstick ambazo hazionekani sana. Kitu cha kwanza tutaanza kupaka ni frame ya mdomo wetu, ambayo tutatumia rangi ambayo ni dark. Dark unaweza ukatumia kama ni nyeusi au ni maruni au rangi ya udongo. Kwa hiyo it's depend na wewe utatumia rangi gani. Lakini pia unaweza ukatumia kwa mfano nyeusi. Kwa mfano hii siku ya leo tunatumia rangi ambayo ni rangi ya maroon, ambayo ndio rangi ambayo ni dark kwa siku hii ya leo. Rangi hii utapaka frame nzima ya mdomo wako kama ambavyo unaona katika video yetu kwa siku hii ya leo. Na unapopaka fatisha mdomo ulipoishia, usizidishe lipstick juu sana wala usizidishe ikawa upande wa ndani sana. Yeah. Kwa unapochora hakikisha unachora sehemu yote ya mdomo taratibu kabisa, na hakikisha unanyoosha lipstick yako kama ambavyo unaona. Lakini pia katika maelezo hapa, huku tunaendelea kupaka, nikwambie kwamba kwa wale ambao wanahitaji kujifunza makeup na malemba, sisi tuko Tegeta Tanzania, tunafundisha kwa bei nafuu kabisa. Unaweza ukatupigia namba za simu ambazo unaona katika skrini yako ukaja kujiunga nasi. Ada yetu ni 50,000 tu kwa wiki tatu. Kama ambavyo unaona upande wa pili mwanafunzi mwingine yule anaendelea zake na mazoezi. Na huyu leo ni mwanafunzi wetu anaitwa Khadija, aendelea kutupakia lipstick yetu kama ambavyo unaiona. Kwa upande wa katikati usifikishe lipstick. Nikiwa na maana kwamba upande wa katikati tutakwenda kupaka lipstick ambayo ni ya nude. Nikiwa namaanisha rangi ambayo haionekani sana sana sana. Rangi hii ya leo tutakwenda kutumia ni just like pinki, ila pinki yenyewe haijakoa kabisa, ni ya kupooza sana. Yeah. Na design hii ya lipstick unaweza kutumia kwa wale ambao hawapendi lipstick za kung'aa, hata kwa maharusi pia inafaa. Utaendelea kubrush lipstick yako, na kama ambavyo nimekuambia hapo awali, tutapaka kwa kutumia brush. Yes, endelea kusambaza vizuri kabisa lipstick yako, you have to relax na unapaka taratibu kabisa. Yes. Baada ya hapo tutapaka lip shine upande wa katikati. Baada ya lip shine utakuwa na uhuru wa kupaka lipstick yako kwa upande wa juu. Kwa hiyo tutaanza na lip shine. Hizi ni FBI lip shine. Kama hauna lip shine hizi, unaweza ukatumia mafuta ya mgando wa kawaida, kuna Vaseline za kawaida tu, baby care, yeah. Mafuta yote ya mgando ambayo unaweza ukahisi ni rahisi kupatikana eneo ulipo. Na unapopaka lipstick hivi, make sure una lip shine, make sure unaisambaza vizuri, na hii tunapaka sehemu ya katikati tu ili kuifanya lipstick yetu isigande pia ing'ae. Kwa hiyo tutakwenda kupaka lipstick hii katika sehemu ya katikati. Kama ambavyo nimekuambia hapo awali, rangi za leo zitakuwa ni rangi ambazo sio za kuonekana sana. Yes, tutapaka katikati hapo. Na usipake lipstick nyingi sana. Kama ambavyo unaona tunapunguza kwanza ili kupata lipstick chache na kuipaka upande wa katikati. Baada tu ya kupaka upande wa katikati, utaisambaza lipstick yako kwa kutumia brush ambayo tulikuwa tunatumia hapo awali. Lakini pia itapendeza kama utakuwa na brush mbili, kama ambavyo unaona tuna brush hizi mbili ambazo tunazitumia kwa siku hii ya leo. Yeah. Kwa baada hapo tutaisambaza lipstick yetu. Tutapaka kote then tuisambaze. Yeah. Na usifikishe juu sana kule ambapo tulipaka rangi ya mara ya kwanza. Kama ambavyo unaona sisi tumeacha kwa juu kabisa kuna rangi ambayo ni ya maroon. Taratibu taratibu, yes.
So twende tukaisambaza lipstick yetu kwa siku hii ya leo. Tutaisambaza taratibu ili kuchanganya rangi zetu, ambapo lipstick yetu itaonekana rangi ya pinki ndio imeonekana kwa eneo kubwa, lakini kwa pembeni kabisa inakuwa kama ni dark, yani ina weusi weusi. Kwa hiyo zingatia sana rangi, na unapopaka lipstick make sure unatumia rangi ambazo zina match kama ambavyo tumekuwa tukiwafundisha kupitia YouTube channel hii. Zipo rangi mbalimbali ambazo zina match, kwa mfano nude na rangi ambazo ziko dark, lakini pia kuna pinki na maruni, kuna purple na pinki, lakini pia kuna unaweza pia ukapaka rangi ambayo ni dark katikati ukapaka lip shine na ukapata muonekano ambao ni mzuri kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kusambaza lip shine yetu na lipstick yetu vizuri. Yes. Nizidi kukumbusha tu kama unapenda video zetu, make sure una like, una share na una comment. Na usisite kutufuatilia katika ukurasa wa Instagram ni Farida Makeup Artist, lakini pia Facebook ni Farida Othman. Vile vile 0657 292650 ndio namba ambayo unaweza ukawasiliana nasi. Lakini pia Facebook tuna group la urembo ambalo tutakuwekea katika screen hapa. Group linaitwa Jifunze Makeup na Malemba. Unaweza pale ukagusa Jifunze Makeup na Malemba kisha ukajiunga nasi, na huu ndio utakuwa muonekano wetu wa mwisho. Niseme asante kwa wale waliotazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane wakati mwingine tena. See you guys and bye bye. We love you. Mwah.